Live long, master of the world. Nilisikia wakisema kwa pamoja, wakimaanisha kwa Kiswahili maisha marefu mkuu wa dunia, huku wakipiga magoti wote na kusujudu kwa kuvigusisha vichwa vyao sakafuni. Leo najua tuna ugeni usio wa kawaida humu ndani. Najua nyie hamjui, kuna mtu asiye wa kawaida na asiyehusika ameingia ndani ya ibada hii. Sauti ilizungumza kutoka kwa mkuu huyo aliongea, nikatoa macho nilipohisi yanayozungumzwa yananihusu mimi. Nishtuka baada ya kusikia kauli hiyo kutoka kwa kiongozi, yani master huyo mkuu. Nikahisi ni mimi ndiye niliyetajwa. Nikaanza kurudi kinyume nyume ili niondoke ndani ya jumba hilo kabla sijagundulika. Ndiyo master, ni kweli kuna ugeni umekuja humu kimya kimya. Ni mimi hapa master. Aliinuka mwanaume mmoja, baba wa makamu, ambaye nilimtazama vizuri kumwangalia, nikashtuka kumwona. Alikuwa ni kiongozi mkubwa wa dini anayefahamika. Du, msikilizaji, nikabaki kinywa wazi kwa mshangao. Nani aliyekuleta humu? Aliuliza mkuu huyo. Ni mimi niliyemwalika tu, lakini sikumleta. Nimeshangaa tu amekuja mwenyewe. Hapo awali alinikatalia. Inaonekana alinifuatilia nyuma nyuma, sikujua kama ameingia humu master. Mwanaume mwingine aliongea ambaye naye alikuwa ni kiongozi wa imani maarufu tu ninayemfahamu, ila akimzidi yule mwingine aliyejialika mwenyewe kwa pesa na umaarufu. Mpaka viongozi hawa wa dini wapo humu? Nilipigwa na butwaa nikibaki kinywa wazi. Samahani master, kwa kuwa nimejialika mwenyewe kwenye ibada hii na kujiingiza katikati yenu. Lengo lilikuwa ni kufanya utafiti kama alichokuwa ananisimulia huyu mwenzangu ni kweli, ili nami nijiunge na kuwa mmojawapo miongoni mwenu. Aliongea akiwa ameinamisha uso chini, lakini hakuna aliyemgeukia kumtazama. Wote walikuwa kimya, wakiwa wameinamisha vichwa vyao chini, wakisikiliza tu kinachoongelewa, ikionyesha msimamo mikali walionayo mbele ya mkuu huyo, wakionyesha ni jinsi gani wanavyoheshimu ibada zao kuliko kawaida, jambo ambalo huenda usingeweza kulishuhudia katika ibada za dini nyingine tulizozoea. Wakati wa kuabudu watu wanaweza kuacha kuabudu kwa ajili ya mazungumzo ya watu wengine, lakini sio kwao. Waliokuwa wanajibu ni wahusika wakuu tu, mgeni na mwenyeji wake pamoja na kiongozi. Wengine hawakuthubutu hata kuinua vichwa vyao wala kuvigeuza kumshuhudia na kumtambua mgeni huyo, wajue ni nani. Wote walibaki wameinamisha vichwa chini mpaka waliporuhusiwa na kiongozi kwa ishara ya fimbo, na ndipo walipoinua vichwa vyao na kutazama mbele. Karibu mgeni, maadamu umeonyesha kutamani kujiunga na ninaona nyota yako kali sana. Ukifuata masharti yangu na kuniabudu, basi yale unayoyatamani kuyaona utayaona ndani ya siku chache tu. Utakuwa na jina kubwa hapa nchini na nje ya mipaka ya nchi hii. Sio jina tu, utakuwa na pesa, kila unachokitaka utakipata, lakini utatakiwa kuwapoteza watu wanaokufuata na kukuamini katika hiyo imani ya dini unayoiongoza ili wapotee kabisa. Nitakupa nguvu na utapanda cheo mpaka cheo. Asante master. Mwanamume huyo wa makamo kiongozi wa dini alijibu akiwa ameinamisha kichwa chake, akaendelea kupiga magoti pale pale aliposimama na yule mwenyeji wake ambaye alimsimulia tu na kumwalika. Alipiga magoti pia baada ya kunyoshewa fimbo na kiongozi huyo. Akanyosha fimbo yake kuielekeza kwa yule msanii mkubwa sana na maarufu hapa nchini, pia akiwa ni msanii tajiri kuliko wasanii wote upande wa mziki wake na hata upande wa pili wa filamu kote, akiwaongoza kwa kila kitu. Akasimama akiwa na joho lake jeusi, huku kila mmoja wao mkononi kwenye kidole akiwa na pete zilizofanana ambayo ilikuwa na rangi mbili, ya bluu na nyekundu yenye alama ya pembe tatu. Niliziona kwa watu maarufu sana, wanasiasa, wanamuziki, waigizaji, mpaka wanasiasa wakiwemo viongozi wakubwa serikalini. Akasogea mbele hatua tatu bila kuinua uso wake. Umefanya kazi nzuri sana, alipongezwa. Asante master. Unaongeza utajiri maradufu, lakini pia unatakiwa uongeze kazi yako maradufu. Kwenye kila wimbo unaoimba na kutoa video, hakikisha ngono unaitaja kwa namna yoyote ile, iwe kwa siri ama kwa uwazi. Video zako zote zihamasishe ngono, watu wote wawaze ngono, bangi, madawa ya kulevya, waviimbe vitu hivyo kila siku, Iwe watoto, vijana, watu wazima, wazee. Sawa master, nitafanya hivyo. Lakini serikali ipo inaweka vikwazo siku hizi. Watu wa serikali wapo hapa wananisikiliza. Hakikisheni hilo halifanyiki. Kazi za mtu huyu hazizuiliwi, na zikizuiliwa basi iwe kwa kuwadanganya tu watu, ila kwa njia nyingine yoyote nyimbo zake na video zake zipigwe na zisikilizwe kwa kila mtu. Aliongea kwa amri na kumnyoshea fimbo msanii huyo kijana ambaye aliendelea kupiga magoti. Kiongozi huyo akasimama kwenye kiti chake na kuendelea. Na hilo liwe ni kwa kila mmoja mahala pake, kwenye filamu, michezo, mlio serikalini, hakikisheni mambo hayo yanafanyika, iwe kwa siri au kwa wazi. Lazima mniongezee wafuasi. Mashoga na wasagaji muwape kipaumbele na muhakikishe ajenda zao zinaingia kwenye kila tasnia na kila idara na kila sekta. Ndio master. Wote walitikia wakitikisa vichwa vyao kwa pamoja. Nikageuka nyuma taratibu kutaka kutoka, na ndipo nikajikuta nimezungukwa na watu watatu waliovalia mavazi meusi, lakini walikuwa kama ni mavazi matupu ndani, kichwa hakionekani, ni kama vazi yenyewe yanaelea tu hewani bila kuwa na mtu ndani. Nikabaki nimekodoa macho. Wewe ni nani na umefuata nini hapa? Waliniuliza kwa pamoja bila kupishana maneno. Yaani ni kama walisema sawa tu. Nikabaki nimetoa macho kila nikijaribu kutazama sura zao na shindwa kuziona. Walionekana kama watu, lakini ndani ya nguo zao hakukuwa na kitu, yani ni kama hewa tu mpaka uchungulie kwa ndani. Ikabidi nitoke mbio na wao hawakuniacha, wakaanza kunikimbiza. Nikapita ukuta kwa ukuta na milango kwa milango bila kuifungua mpaka nje kwenye maegesho, yani parking kubwa magari. Usiku huo na mbwa akaanza kubweka. Nikafanikiwa kutoka mpaka nje ya geti kubwa la jengo hilo lililopo katikati ya jiji. Nikageuka nyuma wakati nikikimbia, lakini sikuwaona tena. Inaonekana waliishia ndani ya geti, hawakuvuka tena kurudi huku nje. Nikashusha pumzi na kuvuka barabara kwenda upande wa pili, ikiwa tayari ni mishare ya saa 7 usiku kuelekea saa 8. Jiji likiwa tulivu haswa, barabarani gari likipita moja moja na watu wakiwa hamna wanaotembea kwa miguu zaidi ya wale wanaolala mjini wasio na makazi ambao walionekana mmoja mmoja. Nilitembea taratibu na ndipo niliposikia sauti juu angani. Nikainua uso wangu juu na kutazama. Ndipo niliposhtuka kuona kundi kubwa la watu wakiwa juu ya ungo kila mmoja, yani wachawi, maandamano kabisa, yani wengi sana wakiwa juu hawana nguo, wakati huku chini hakuna watu. Angani kulijaa msongamano, wakionekana kama wametokea kwenye kikao au mkutano fulani hivi ndo wanarudi. Lakini walipofika hapo katikati ya jiji wakagawana na kutawanyika kwa maelekezo ya kiongozi wao ambaye alikuwa ni bibi mmoja mzee. Yeye peke yake alijifunga kaniki nyeusi, wengine wote walikuwa hawana nguo, wakubwa kwa wadogo, wazee, watu wazima kwa vijana, mpaka watoto. I say, nikashtuka kuona kinachoendelea juu. Wakati watu wakiwa wamelala, kumbe ni kweli kuna watu hawalali usiku, kazi yao ni kuroga na kuwasumbua wengine. Du, nilikuwa nasikia kama story tu za kusadikika, ingawa mimi ni muumini mzuri tu wa kuhudhuria ibada kanisani na kukemea wachawi. Leo ndio nimeamini kuwa kuna watu hawalali usiku, kazi yao ni kuruka hewani kama ndege juu ya nyumba zao na kuanza kuangia, yani kuroga watu. Nikabaki nimetoa macho, maana hawakuwa wachache, ni wengi sana. Walipita kwa kutawanyika wakigawana pande za kwenda kufanya kazi hiyo. Wengine walibaki katikati, wengine wakielekea kaskazini, wengine kusini, wengine magharibi na wengine mashariki. Nikatembea haraka haraka nikiogopa kinachoendelea. Nikaenda mpaka nyumbani. Uzuri, licha ya kutopanda usafiri wowote ule, ninajikuta nikitaka kwenda nyumbani nafika haraka sana. Yaani situmii muda ambao ningeutumia kama ningekuwa hai. Natumia dakika chache tu, hata kama ni mwendo wa masaa 2 au 3 mpaka 5 kama ningekuwa hai. Nilipofika niliwakuta watu karibia wote wameshalala tayari. Wengine nje kwenye viti, wengine wakiwa kwenye mahema, hasa hasa wanaume, wengine chini kwenye mikeka, na ndani walijaa wanawake, hasa akina mama.
Mama yeye alikuwa amelala mapajani mwa mama mchungaji wa kanisa analosali baada ya kubembelezwa sana na mama huyo mpaka usingizi ukampitia, kukiwa ni kimya na hata mziki kwenye spika ulikuwa ukipigwa kwa sauti ya chini sana. Waliokuwa wapo macho ni wachache na wanahesabika. Ndipo niliposikia kuchikwichi kama miguu ikiburuzwa hivi chini. Nikarudi nje na kutazama, na ndipo niliposhuhudia bibi moja kikongwe akiwa uchi, ametanguliza makalio yake akirudi kinyumenyume akiroga nje ya nyumba. Tena kilikuwa ni chumba cha ndugu zangu, dirishani akitaka kuingia kwa kupitia ukutani. Bibi ninayemfahamu kabisa, ambaye mara kadhaa niliwahi kusikia akituhumiwa kwa uchawi, lakini sikuamini kwa sababu ya hali yake halisi ilivyo. Unafanya nini hapo? Nilimuuliza, akashtuka na kugeuka, ndipo akaniona. James, si umekufa wewe? Alitoa macho akiogopa. Swala la nimekufa au nipo hai sio kazi yako. Na kuuliza, unafanya nini hapo? Mjukuu wangu, nilikuja tu kuwasalimia na kuhani msiba. Alijichekesha huku akihangaika kutafuta cha kuvaa baada ya kugundua kuwa nimeshamuona kuwa yupo uchi. Kiukweli sikuamini. Bibi huyo anajulikana kabisa kuwa ni mgonjwa, hata kutembea kwake ni shida. Akiamka asubuhi anakaa kwenye kiti chake cha mianzi mlangoni mpaka jioni, akiwa na mjukuu mmoja mdogo hivi anayemtegemea kumtuma na kumfanyia kazi zote za nyumbani. Mara kadhaa nikiwa nimeshawahi kumpelekea sukari, sabuni na vitu vidogo vidogo vya kuwasaidia, na mara chache nikimkuta huwa nampa hela kama sadaka tu kwa mzee huyo na mjukuu wake ambaye huwa nampa vijisenti kama 200 hivi 300 vimsaidie shuleni. Leo nashangaa kumuona akiwa amesimama kabisa anarudi kinyumenyume kwenye ukuta wa chumba cha dogo zangu Jacqueline pamoja na Jason, bibi ambaye kwake huwezi kumkuta amesimama zaidi ya kukaa kutokana na kuumwa. Kutusalimia kwa staili hiyo ukiwa hauna nguo tena kwenye ukuta wa chumba cha dogo zangu? Hamna mjukuu wangu, narudi sasa hivi. Aliondoka akikimbia mbio mbio kama msichana hivi. Du, nikabaki nimejishika kiuno nikishangaa tu. Nilishia kutikisa kichwa kusikitika. Naam, kulikucha mapema asubuhi, hata sikujua ni muda gani niliopitiwa na usingizi. Kiufupi sikuelewa kama nililala au sikulala, kwa sababu niliamka tu bila kuhisi usingizi wa aina yoyote ile. Nikajikuta nipo juu ya paa la nyumba yetu kukiwa na vumbi la kutosha, lakini nguo nilizovaa wala hazikuchafuka pamoja na kulala juu ya paa hilo chafu. Nikashuka kwa kuruka toka juu mpaka chini. Nikakutana na watu wakiwa wanaandaa chai na mandazi ili watu wapate kifungua kinywa asubuhi hiyo. Majungu makubwa yakiwa yameshatengwa na wageni wengine wakiendelea kumiminika kuja kuhani msiba. Vilio vikiongezeka pale mama alipokutana na ndugu na jamaa zake. Wakati huo nikiwaona wadogo zangu Jacqueline na Jason wakiwa kwenye sare zao za shule na mabegi yao migongoni wakiondoka kwa sababu walikuwa na mitihani, nami nikawasindikiza nyuma nyuma huku wakiwa wamejinamia kwa masikitiko. Kwani dada Jacqueline, kweli kaka James amesafiri kama mama alivyosema? Jason alimuuliza dada yake. Ndiyo, amesafiri, ameenda mbali, wala usijali. Kama amesafiri sasa mbona watu wanalia na mama analia? Kwani hatorudi? Usijali bwana, ameenda mbali, atachelewa sana kurudi. Jacqueline alimjibu mdogo wake huyo huku machozi yakimlengalenga machoni. Akaanza kujifuta. Sasa mimi mbona aliniambia ataniletea baskeli wiki hii? Sasa kwa hiyo kaka alinidanganya, kumbe anachelewa kurudi. Jason naye alianza kulia, lakini akililia ahadi yangu ya kumnunulia baskeli akiwa bado ana akili ya kitoto, akijua ni ukweli mimi nimesafiri ila nitachelewa kurudi kama alivyoambiwa. Nikajikuta na mimi machozi yakinilengalenga machoni nilipoona wadogo zangu hawa wawili walidondokwa na machozi. Nikiwa mkubwa nitafanya kazi, nitakununulia baskeli kubwa na nzuri, wala usijali Jason. Jacqueline aliongea kwa masikitiko huku akimshika mkono mdogo wake huyo na kumvuta karibu kuweza kumbembeleza, ingawa naye alikuwa na machozi. Nikawaacha waendelee na safari yao ya kwenda shule walipopanda gari, nami nikapita njia nyingine kuelekea barabarani, na ndipo nilipovutiwa na magazeti yaliyopangwa barabarani.
Habari kubwa siku hiyo ilisomeka kwenye kila ukurasa wa mbele wa gazeti ni moja tu, kuhusu ile ajali ya kivuko, yani pontoon. Kila gazeti likisomeka kwa namna yake. Jingine liliandikwa hivi: ni simanzi kwa taifa, watu 50 wafa maji. Lingine pia lilikuwa limeandikwa hivi: ajali ajali, feli yateketeza zaidi ya 50, msiba mzito kwa taifa. Kila gazeti lilisomeka kwa staili yake ili tu kuweza kumvutia mnunuzi aingiwe na masikitiko, hata kama alikuwa hana hela ya kununua gazeti basi aweze kununua gazeti. Nilibaki natikisa kichwa nikisikitika tu. Sikuwa peke yangu, watu wengi walikuwa wamezunguka meza hiyo ya magazeti wakisoma vichwa vya habari tu. Niliyemwona akinunua gazeti ni mtu mmoja tu kati ya wote waliozunguka meza hiyo. Na nilipotupia macho gazeti moja, nikaona habari iliyoandikwa kwa kichwa kikubwa cha habari, akutwa amekufa gesti. Nilipotazama sura ya mtu huyo aliyekufa kwenye nyumba ya wageni, nikaona ni yule yule ambaye jana akiwa na gari lake alimchukua yule mwanadada ambaye ni mrembo kupitiliza, lakini chini akiwa na kwato za ng'ombe. Nikabaki kinywa wazi na kuifungua habari hiyo ili niisome ndani kwenye ukurasa wa pili kama ilivyoelekezwa pale mbele. Nikaanza kusoma taratibu ikiwa imeandikwa hivi: habari za kusikitisha ni kwamba mwanaume mmoja ambaye amejulikana kwa jina moja amekutwa kwenye nyumba ya wageni akiwa amefariki dunia bila kuonekana na jeraha lolote lile mwilini mwake, lakini akiwa amekaukiwa kabisa na damu, jambo ambalo limewashangaza wengi. Inasadikika aliingia kwenye chumba hicho na mgeni ambaye ni mwanamke mmoja asiyefahamika ambaye ametokomea kusipojulikana. Haijulikani damu ilimuishiaje mwanaume huyo bila kujeruhiwa popote pale. Gazeti lako limefunguka lenyewe hapa kwa sababu ya upepo ama? Jamaa mmoja alimwambia muuza magazeti baada ya mimi kulifungua gazeti hilo. Muuza magazeti akashangaa kuona gazeti lake limefunguka licha ya kuweka jiwe juu. Akamkazia macho yule aliyempa taarifa akihisi ni yeye ndiye aliyelifungua. Taratibu nikaondoka kwenye meza hiyo ya muuza magazeti nikiendelea na safari yangu kuelekea nisipopajua, na ndipo nilipohisi kuwa nahitajika shuleni kwa ndugu zangu haraka. Nikaanza safari kwenda kwenye shule hiyo ya msingi ili nikawatazame wote wawili. Wa kwanza alikuwa ni mdogo wangu Johnson ambaye nilimchungulia darasani kwao na kumkuta akifanya mitihani na wenzake kama kawaida. Ndipo nikaenda mpaka kwa wakubwa darasani kwa Jacqueline, nikawakuta wako kimya wanatazama karatasi ya mtihani, kila mmoja na mwalimu msimamizi wa mtihani akiwa mbele anawatazama. Nikashangaa kumwona mtu amesimama nyuma ya Jacqueline akimshika kichwani na kumziba macho asione karatasi yake ya mtihani. Yule mtu akaniona, tukakaziana macho na mimi nikiwa kwenye mlango huo wa darasa. Nilitazamana naye huyo mwanamke ambaye alionekana kusimama nyuma ya mdogo wangu Jacqueline akiwa amemziba macho, lakini mdogo wangu hakujua, akabaki akijifikicha fikicha macho tu mtihani akiwa kama hauoni vizuri, mpaka msimamizi wa mtihani akamuona anavyohangaika. Jacqueline, una shida gani? Mbona unafikicha fikicha macho? Mwalimu, siuoni mtihani vizuri. Macho yanauma, naona kama ukungu ukungu tu. Nilikwambia jana Jacqueline kuwa nyumbani ulale usikeshe hata kama msiba umetokea, lakini kumbuka una mtihani. Sasa wewe kunisikia. Haya, unajua kama huu mtihani ni wa muhimu na wa kukuwekea nafasi nzuri kwenye mtihani wa taifa, lakini ama Mwalimu, mimi mbona nilala, lakini siku hizi kila mtihani ukija nasikia usingizi mzito, yani hata kutazama vizuri siwezi mwalimu. Ndio maana matokeo yako siku hizi hata yaridhishi, hata kwenye 10 bora haupo. Okay, nitaongea na mama yako. Kaka yako aliyekuwa anakuja kuja hapa kukufuatilia ndiye huyo ameshafariki. Sijui sasa utafuatiliwa na nani? Mwalimu alimwambia Jacqueline maneno yaliyomuumiza sana na kumfanya atoe machozi na kuanza kulia darasani. Wanafunzi wenzake wote wakamgeukia kumtazama. Ikabidi mwalimu huyo mwenye busara amfate mdogo wangu huyo kwenye kiti na meza yake na kuanza kumtia moyo na kumfariji baada ya kumkumbusha machungu ya kufiwa na mimi kaka yake bila kukusudia, akimtaka ajikaze na kufanya mtihani. Yule mwanamke aliyekuwa anamziba mkono mdogo wangu wakati akifanya mtihani alikuwa amesimama pembeni anacheka tu.
Akiwa kwa mwanafunzi mwingine wa kiume ambaye alifanana naye, nikagundua wana uhusiano kabisa, akionekana ni mama yake. Akiwa anamtajia mwanafunzi huyo wa kiume majibu, yani mtoto wake, yale aliyoyachukua kutoka kwa mdogo wangu Jacqueline. Hakuna mwanafunzi yeyote aliyoliona hilo wala kulihisi, wala mwalimu anayesimamia mtihani huo hakugundua kama kuna wizi wa kichawi unafanyika darasani kwake kipindi cha mtihani. Hakugundua kama kuna mgeni mwingine ndani ya darasa zaidi ya wanafunzi wake. Ni mimi tu niliyeona, na ndipo nikathibitisha mwenyewe kuwa ni kweli uchawi upo mpaka mashuleni. Nikaingia darasa moja na kumfuata yule mwanamke ambaye aliniona, lakini akanipuzia. Pengine alijua nami ni mwalimu simuoni kama watu wengine wasivyomuona, lakini nilipomfuata upande wake akashtuka na kunitazama. Akagundua kuwa nimemuona na akakimbilia ukutani kwenye kona. Nadhani alitaka akapotelee, yani ayeyuke, kama ilivyo kawaida ya wachawi hupenda kwenda kwenye kona za nyumba au chumba kupotea, lakini nikamuwahi na kumshika mkono. Unafanya nini kwa mdogo wangu? Ah, we ni nani? Huna haja ya kujua mimi ni nani. Jibu swali langu, ulikuwa unafanya nini kwa mdogo wangu? Bwana, niache niondoke. Ah, huondoki hapa. Nilimjibu nikamuwasha makofi mawili ya uso mfululizo. Ah, uwe, narudisha majibu basi. Nilikuwa namwibia majibu ili afeli. Nataka mtoto wangu afaulu. Mdogo wako ana akili nyingi sana na ana nyota kali. Aha. Kwa hiyo ndo tabia yako ya kuiba majibu ya mwanafunzi mwenye akili na kumpa mwanao, si ndio? Kwa nini usimpeleke tuition akajisomea huko? Ah, hamna kaka yangu, basi tu. Naomba nisamee sana. Sikusamei. Na huondoki hapa mpaka utoe majibu uliompa huyo mtoto wako na umrudishie mdogo wangu, la sivyo. Basi yaishe. Kwani wewe ni nani? Wewe ni mwalimu au umenionaje kwani? Sina haja ya maswali. Fanya nilichokuambia. Nilimkaripia huku nikiwa nimemshika mkono. Akatikisa kichwa na tukasogea mpaka kwenye kiti cha mtoto wake huyo. Akachukua majibu aliyompa na kumpelekea mdogo wangu mezani kwake, kisha akachukua majibu ya mdogo wangu Jacqueline na kuyapeleka kwa mtoto wake, maana ndiye aliyeandika. Kumbe aliyafanyia mchakato bwana kichawi ya kuwabadilishia majibu. Tayari nimeshamaliza, niachie basi tafadhali. Potea, ondoka humu. Acha watoto wafanye mitihani kwa akili zao. Muone. Basi naondoka jamani. Ui. Alijibu, nikamwachia mkono akakimbilia nyuma ya darasa kwenye kona na kuchuchumaa akapotea. Hakuna mwanafunzi wala mwalimu aliyegundua kinachoendelea. Ila nikamwona mtoto wake akijigonga-gonga kichwa kwa kalamu, akianza kuhangaika kuhusu cha kujibu kwenye mtihani huo, kama ambavyo mdogo wangu Jacqueline alikuwa anahangaika hapo awali. Jacqueline kwa sasa nikamuona akishuka tu kujibu mtihani mpaka mwalimu aliyekuwa amerudi mbele baada ya kusema naye kidogo kwa maneno machache akatabasamu alipoona amekuwa mwepesi. Nikashusha pumzi nikibaki nimejishika kiunoni nikisikitika kwa mambo yanayoendelea madarasani kwenye mashule. Du, kumbe wanafunzi wengine wanafaulu kwa akili za wenzao na sio za kwao. Aise, taratibu nikatoka shuleni hapo na kupita tena darasani kwa Johnson, nikakuta wameshamaliza mitihani. Nikaondoka ndani ya shule hiyo mpaka barabarani, na ndipo nilipotembea hatua kadhaa karibu na benki moja ya biashara. Nikasikia sauti za risasi, watu wote wakalala chini kwa hofu na uoga, nami nikajikuta nachuchumaa. Nami nilijikuta nalala chini baada ya kusikia milio ya risasi kana kwamba nami niweza kunipata. Nikatazama na kushuhudia makabiliano makubwa kati ya askari wa jeshi la polisi na majambazi watatu waliokuwa na mfuko wa pesa walizopora kutoka kwenye benki hiyo ya biashara wakiwa wamekuja na gari dogo. Askari wa jeshi la polisi wakiwarushia risasi nao wakijibu mapigo. Mmojawapo wawili kati ya majambazi hao walitwangwa risasi na kuanguka, huku akibaki mmoja ambaye kila alipopigwa risasi zilidunda wala hazikumuingia mwilini. Nikabaki na mshangaa, na ndipo nilipomuona kumbe zilikuwa hazimpati yeye kila ziliporushwa. Zilikuwa zikimpata kiumbe aliyekuwa amesimama mbele yake akizikinga. Nikasimama na risasi moja ikaja upande wangu ikanipiga na kunipitia mwilini kifuani mpaka upande wa pili bila hata kunigusa. Ikalitoboa gari moja la mafuta iliyokuwa nyuma yangu kwenye kituo hicho cha mafuta ambacho Kilikuwa karibu kabisa na tawi hilo la benki iliyovamiwa. Gari hilo, lori dogo la mafuta, lilitobolewa kwa risasi kwenye tanki na kilichofuata ni mlipuko mkubwa wa moto uliofanya watu wakimbie ovyo ovyo, wakiwepo wafanyakazi wa kituo cha mafuta na wapita njia wengine. Ikabidi nimkimbilie yule jambazi ambaye alikuwa analiwahi gari aondoke na pesa hizo, wakati wenzake wakiwa wameshapoteza maisha. Walikuwa chini, damu zinawavuja. Nilichogundua ni kuwa wenzake hao hawakuwa wamejifunga kitu chochote mwilini cha kuwakinga, ila yeye alikuwa na hirizi kubwa kiunoni aliyoifunga mpaka ikavimba, na kila risasi ilipokuwa inarushwa kabla ya kumpata yeye, jini lenye mapembe matatu lilikuwa linasimama mbele yake ama nyuma yake, upande wowote ule ambao risasi inatokea na kuizuia mpaka akaingia ndani ya gari na kuondoka nalo. Nikabaki kinywa wazi nikitamani nimzuie, lakini nikashindwa. Nikageuka nyuma na kutazama taharuki ya watu. Tayari wale majambazi watatu walikuwa chini, damu zinawavuja baada ya kutwangwa risasi. Cha ajabu, kila jambazi mmoja alikuwa amezungukwa na watu watatu waliovalia nguo nyeusi wakionekana kumnyang'anya kitu kila mmoja wao. Walikuwa wakiwainua juu juu, lakini wakiondoka na miili yao vivuli, huku miili yao ya kushikika ikiwa bado ipo chini pale pale imelala. Jambazi hao wote wawili wakapoteza maisha, huku wakiwa wamebebwa na wale watu wenye nguo nyeusi wakipiga makelele wakitaka waachiwe, lakini kila mmoja akipelekwa njia yake, huku miili yao ya kushikika ikiwa pale chini imezungukwa na askari wa jeshi la polisi. Nikaogopa na kuondoka taratibu kuondoka eneo hilo, nikiacha moto unawaka, majeruhi wakisaidiwa na watu. Milio ya ving'ora vya magari ya jeshi la polisi vilisikika, na gari la zimamoto na gari la wagonjwa yote yakaingia eneo hilo. Nami taratibu nikaondoka zangu, safari ya kurejea nyumbani ili kujua nini kinachoendelea. Nikatembea haraka haraka na kufika mpaka nyumbani, nikakuta kikao kimekaliwa ndani cha wanafamilia, mama na ndugu wengine pamoja wakijadili kuhusu tarehe ya kuzika mwili wangu, akiwemo yule shangazi ambaye anachukua pesa za rambirambi yangu kisirisiri tu na kuzitumia kwa manufaa yake, huku nje watu wakipata chakula wakisubiri kutangaziwa utaratibu wa maziko ya mwili wangu. Nikamwona mchumba wangu Margaret akiwa amesimama nje, akiwa amekuja akionekana anasubiri kuzungumza na mama, na nyuma yake alisimama yule Henry ambaye ndiye mwanaume wake, wakiwa wamefuatana. Jacqueline, naomba uniitie mama, alimwambia mdogo wangu ambaye alikuwa amesharejea kutoka shuleni na Jason. Mama yuko kwenye kikao ndani wifi. Mwambie mkweo anakuhitaji mara moja. Sawa, Jacqueline aliitikia na kwenda ndani kumuita mama ambaye alikiacha kikao na kuja kumsikiliza. Mama, Margaret binti yangu. Walikumbatiana. Ni msichana ambaye mama anampenda sana. Pole sana mama, alizungumza hivyo na kuanza kulia. Asante mwanangu, pole yetu sote, mama alimuitikia, wakashikana. Nimekutoa kwenye kikao, samahani mama, kwanza nikutambulishe kwa kaka yangu huyu hapa, anaitwa Henry. Shikamoo mama. Kijana huyo alimsalimia. Marahaba mwanangu, nashukuru kukufahamu. Asante sana mama, na pole sana. Tumeshapoa tayari mwanangu, mama alimjibu kijana huyo ambaye alitambulishwa kama mdogo wa Margaret, wakati mimi nikijua kabisa kuwa ni mtu na mpenzi wake. Tena kumbe walikuwa na mahusiano ya kimya kimya na kisirisiri hata wakati nilipokuwa hai. Sasa mama, nilikuwa nazima gari la James nikafuate wageni wangu stendi, wanakuja kwa ajili ya Margaret binti yangu. Jamani, sasa hilo ni jambo la kuniomba kweli? Wakati wote wewe lichukue tu. Asante sana mama yangu. Wewe ni kama mwanangu. Ngoja namtuma Jacqueline akuletea ufunguo sasa. Mimi nipo kwenye kikao binti yangu. Sawa mama, haina shida, Margaret alimjibu mama ambaye airudi ndani mbio mbio, na Margaret akamgeukia Henry huku wakitabasamu, na kijana huyo akamwonyesha ishara ya dole gumba, yani poa, kumaanisha kuwa kila kitu kimeenda sawa kama walivyopanga. Na ndipo Jacqueline alipotoka na ufunguo wa gari mkononi. Wifi Mage, ufunguo huu hapa, mama kaniambia nikupe. Asante wifi yangu. Mwa. Alimjibu mdogo wangu na kumbusu shavuni, kisha akaupokea ufunguo huo wa gari.
Na kubaki natazama tu kwa macho yangu jinsi gari langu linavyochukuliwa.